Kishki TV, nuru ya dini yako.
Paka hashibi kwa wali, matilabae ni panya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz. Leo ni siku nyingine tena ndani ya Ramadhani Quiz, nikiendelea kuikata mitaa ya jiji la Dar es Salaam, na leo nimebukia hapa maeneo ya Temeke Sudani. Kama kawaida yangu, mara zote huwa nasema ukikutana na mimi hakika utakuwa umebahatika. Ndani nyuma yangu nina kibegi, ndani ya kibegi kuna nini? Ni zawadi maalum kwa wale ambao watabahatika kuyajibu maswali yangu. Nyuma ya kamera yuko Omi the Way, Omari Salum Nyanga. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Leo nimeibukia hapa. Leo nataka niwaambie watu wa hapa, nitakwenda kuwauliza wanitajie mambo matatu tu ambayo mfungaji Muislam anatakiwa kukithirisha sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twenzetu. Mzima?
Sawa.
Niambie bro, unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Hamisi Selemani.
Hamis Suleiman, vipi somu?
Somo shwari tu.
Inapanda inashuka?
Kwa nini sipande? Mimi si Muislamu.
Wewe Muislamu na umefunga.
Eh. Eh.
Nataka nitajie yale mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye kwa wingi sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mfungaji.
Mfungaji Ramadhani inabidi atoe sadaka zaidi.
Ya kwanza hiyo,
Ya pili mawili hayo imenitoka ya.
Mawili amekutoka. Brother, njoo tusaidie hapa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani Sheikh?
Omar.
Sheikh Omar, vipi somo?
Alhamdulillah, nashukuru.
Vipi, inashika sana ama kawaida?
Bwana kawaida. Sio tu kufunga.
Asante.
Ukishazoea ni kitu cha kawaida.
Asante.
Tumehalalishiwa kufunga.
Kabisa.
Kwa lazima tufunge.
Asante sana.
Kuwa na afya njema lazima ufunge.
Naomba unitajie mambo matatu ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye kwa wingi sana, kwa maana akithirishe sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo mengi sana anatakiwa ayafanye, lakini wewe nataka uniambie matatu tu.
La kwanza kusoma Qur'ani, la pili kufanya ibada kwa wingi, kuswali
Asante. Kwani kusoma Qur'ani pia si katika sehemu ya ibada?
kuswali
Swali hii swala gani?
swala za usiku, tatu kufanya dhikri za kumtaja Allah kwa wakati, kila wakati.
Asante sana. Brother ameupiga mwingi sana, tuna mtunuku zawadi. Na katika mambo matatu bwana, yani ulikuwa ukiacha issue ya Qur'an, ba ningesema hapa zawadi mimi nisingekupa bwana. Huu ndo mwezi wenyewe ambao Qur'ani imefanyaje? Imeshushwa. Zawadi yako hii hapa brother bwana. Neno lako kwa Waislamu unamwambiaje?
Neno langu Waislamu, kwanza tumche Allah. Hii ndio kitu pekee, kwa sababu duniani hapa tunapita.
Asante.
Duniani hapa sisi tunapita na tumekuja tu kama mkodisho. Watu wengi watakao wajue kwamba hapa tunapita.
Shukrani. Naendelea kuzunguka hapa mitaa ya brother, njoo hapa. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Fresh.
Kama kaa niko vizuri.
Uko poa? Unaitwa nani Sheikh?
Hamisi Salum Juma.
Hamis Suleiman Juma, umefunga?
Hapana.
Kwa nini Sheikh? Vidonda vya tumbo nini?
Hapana, siko vizuri kidogo.
Kwa nini?
Maswala tu ya kiafya afya.
Allah atakuponya inshallah.
Inshallah tunaomba Mungu.
Naomba niambie mambo matatu ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye kwa wingi sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ibada kwa sana. Toa sadaka.
Ibada itoe, kwa sababu kutoa sadaka kwa ndani ya ibada. Kwa ya kwanza kutoa sadaka,
Ah, shehe bwana mtihani kidogo. Mtihani kidogo shehe.
Yaani nini?
Swali kidogo. Swali zito, swali zito.
Swali zito.
Swali zito.
Pole sana bwana.
Jambo la kwanza tuzidishe ibada, na jambo la pili kusoma Qur'an kwa wingi, na jambo la tatu tutoa sana sadaka.
Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Asante sana. Bro, umepata bwana, na tunakupa zawadi. Mimi nakutunuku pakiti moja ya tende hii hapa. Hii kwa ajili ya kufungua, sawa bro?
Na
Neno lako Waislamu unamwambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
kikubwa tuzingatie haya tunayofanya, tuendeleze mpaka mwisho wa maisha yetu.
Asante sana. Shukrani. Kila la kheri. Asalamu alaikum. Tuanze na brother hapa. Kipindi ni Ramadhani Quiz. Umefunga shekhe wangu?
Nimefunga.
Naomba nitajie mambo matatu tu ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye kwa wingi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni ibada na swaumu.
Sawa.
Ibada,
Ya kwanza ibada gani?
swali,
Nitajie mambo matatu.
mambo matatu. Ya, kweli hapo nanipa mtihani kidogo changu, mtihani kidogo.
Jambo la kwanza tukishirisha sana kufanya ibada. Ibada, nikizungumzia ibada, ibada ni nyingi. Ibada za kufanya ni nyingi. Kwanza tufanye istighfari sana.
Taja moja moja. Kwa hiyo ya ngapi? Hiyo ya kwanza. Tufanye istighfari sana ya kwanza hiyo.
Tufanye fulani sana, tutoe sana, tutoe hamali zozote tunazokuwa nazo, ukiwa na chakula kuwapa maskini, kuwapa yatima, ukiwa na sadaka, maana toe sadaka aina zozote zile.
Twende ya pili. Tutoe nini? Sadaka manake. Sawa, hiyo ya pili, Sawa, hiyo ya pili.
Lakini sana tufanye ibada sana
Ya tatu, ibada unairudia, Tufanye?
za suna, yani suna hizo, tuamke usiku, tusimame kisimamo cha usiku,
Asante sana. Hapo kwa usiku ndo umegusa. Shukrani sana.
tusimame usiku.
Haya bwana. Mzee wangu amepata, ametaja kwa kusaidia tu mtazamaji, ametoa tu maelezo, lakini nukta ambayo kwa mimi naitaka amegusa zote. Ametaja kutoa sadaka, kusoma, kusimama usiku, si ndio? Lakini pia na istighfari sana tukiwa tufanye. Mimi nakutolea zawadi yako bwana. Neno lako kwa Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza dini yao?
Neno langu kwa Waislamu, Waislamu wote inabidi tujifunze dini.
Ramadhani Quiz siku leo imeisha hivyo, na swali langu leo nilitaka watu waniambie mambo matatu tu ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya kwa wingi sana, bimaana kuyakithirisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukweli ni kwamba yako mengi sana ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini machache katika hayo tunaambiwa tukithirishe sana kusoma Qur'an, kutoa sadaka, kuleta istighfar, kukaa itikafu, ibada za usiku na mambo mengine ya kheri. Na mimi nilitarget sana majibu yangu katika nukta hizo. Asante kwa wote ambao walikuwa nami. Nyuma ya kamera yuko Omi the Way, Omari Salum Nyanga. Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi. Siku ambayo utajua hujui ndo siku ambayo utajua ulikuwa hujui.
Kishki TV, nuru ya dini yako.